Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wa an Tariq bin Shihab radiyallahu anhu, Tariq bin Shihab al-Bajali, huyu bwana aliwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo ni sahaba, lakini hakuwahi kusikia chochote kutoka kwake. Kwa hiyo hadithi hii ni mursal, hadith mursal ya sahaba, ni marasili as-sahaba. Wanawazuoni walikuwa wao mahiri wakiandika, huyu alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hakuwahi kupokea kitu, hakusikia kitu kutoka kwake. Sawa? Kamuona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam yule, jambo kubwa kabisa, sio jambo dogo, lakini hakusikia chochote. Habari zote anazosimulia akazisikia kutoka kwa maswahaba wenzake. Tariq bin Shihab radhiyallahu anhu amefariki akiwa na miaka 83, mwaka 83 rahimahullah radhiyallahu anhu. Haya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, sikilizeni hadithi hii kwa makini. Dakhala aljannata rajulun fi dhubabin wa dakhala an-nara rajulun fi dhubabin, mtu mmoja aliingia peponi kwa sababu ya nzi na mtu mwingine kaingia motoni kwa sababu ya nzi. Huyu kaingia peponi kwa sababu ya nzi na yule kaingia motoni kwa sababu ya nzi. Habari ilikuwaje? Qalu kaifa dhalika ya Rasulullah, masahaba wakauliza ilikuwaje, vipi lilikuwa hilo ya Rasulullah? Qal marra rajulani ala qaumin, akasema watu wawili walipita kwa kaumu fulani. Lahum sanamun, wana sanamu, wale watu wana sanamu lao, wana mzimu wao wa kijiji pale, pana kijiji chao, pana mzimu, pana sanamu lao. La yujawizuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'a, halipetuki halivuki sanamu lile mtu yoyote mpaka atoe kitu, akaribishe pale kitu, mpaka achinje pale. Huruhusiwi kupita eneo lile mpaka uchinjie lile sanamu. Qalu li ahadihima qarrib, wale watu ile kaumu wakamwambia mmoja wao katika wale watu wawili, chinja kwa ajili ya sanamu. Qala laysa indi shay'un uqarrib, akasema mimi sina kitu cha kuchinja. Qalu lahu qarrib walau dhubaba, wakamwambia chinja japokuwa nzi, hata nzi pia chinja, kama huna ngamia basi ng'ombe, ng'ombe huna kondoo au mbuzi, huna chinja kuku, huna basi chinja japokuwa nzi pia chinja tu basi, chinja uende zako. Sawa. Faqarraba dhubaba, yule akachinja nzi. Fakhallu sabilahu, wakamwachia nenda zako. Fadakhala an-nara, huyu akaingia motoni kwa sababu alichinja kwa ajili ya sanamu. Fadakhala an-nara, ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Waqalu lil-akhar, na wakamwambia yule mwingine qarrib, chinja. Qala ma kuntu liuqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla, akasema mimi siwezi kumchinjia yoyote. Ma kuntu, sikuwa mimi, liuqarriba li ahadin shay'an, ni mwenye kumchinjia yoyote kitu chochote, duna Allah azza wa jalla, asiyekuwa Allah azza wa jalla. Siwezi kuchinja kitu chochote isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadharabu unqahu, wakamchinja, kamkata kichwa. Fadakhala aljanna, akaingia peponi. Rawahu Ahmadu, hadithi hii ameipokea Imam Ahmad na Abu Nuaim na Ibn Abi Shayba katika al-Musannaf. Pia imekuja mawqufan an Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hadithi inafahamisha kwamba anna dhabha ibada wa anna sarfahu li ghairi llahi shirk, kuchinja ni ibada, kuipeleka ibada hii ya kuchinja kwa mwingine asiyekuwa Allah ni shirk. Sio ah, si nzi tu nimemchinja basi basi, la, usichinje. Sasa kwambia wenye kuchinja mang'ombe kwenye mizimu, chinja makondoo kwenye mizimu. Mtu Allah amemsalimisha kwenye jambo, alikuwa na mtihani mzito, Allah akamuondoa katika mtihani ule, akamwepushia, akamtoa kwenye balaa. Badala ya kumshukuru Allah, pengine wenzake waambia nenda katambike kwenye mizimu ya kwenu, Kakoswakoswa na gari hapo, au imetokea ajali, pengine watu wote wamekufa, kabakia kama da wamesalimika, nenda katambike kwenye mizimu ya kwenu, na kweli nitatambika. Da, aliyekuokoa Allah subhanahu wa ta'ala huenda mfanyie mtu mwingine asiyekuwa Allah. Si uchinje, utoe sadaka, uwape mayatima, uwape majirani, uwape marafiki, uwape wenye kuhitajia. Toa sadaka kwa ajili ya Allah. Leo nachinja kwenye mzimu ndio uliokuokoa, jambo baya kabisa. Wa idha massakum ad-durru fil barri dhalla man tad'una illa iyyah, katika al-Isra falamma najjakum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura afa amintum an yakhsifa bikum janiba al-barri aw yursila alaykum hasiba thumma la tajidu lakum wakila aw amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaykum qasifan min ar-rihi fayughriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alayna bihi tabi'ana thumma la tajidu lakum alayna bihi tabi'a walaqad karramna bani adam. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha massakum ad-dhurru fil bahr dhalla man tad'una illa iyyah, yanapowapata matatizo nyinyi huko baharini, wale wote mnaoaabudu kinyume cha Allah wanapotea. Ukumbuki tena mzimu wa kwenu kwamba tuna mzimu wa kibibi au mzimu kadha, hukumbuki wewe. Dhalla man tad'una illa iyyah falamma najjakum ila albar, lakini anapowaokoeni nyinyi akawapeleka nchi kavu, mkawa sasa mshafika salama. Falamma najjakum ila albarri a'radtum wa kana al-insanu kafura, mara mnakengeuka, mnageuka. Na mwanadamu daima ni mwenye kukufuru, hana shukurani na Mola wake. Sasa Allah anasema, je, mnajiaminisha ya kwamba hata warudisha tena baharini? Kama ulikoswakoswa kwenye ajali ya gari, hutapanda tena hilo gari? Bwana mimi sisafiri. Siku moja tuweza kaamua ngoja nende mahali fulani, ukajikuta uko ndani ya chombo kile kile. Mimi bwana sisafiri tena baharini. Wajikuta siku hiyo umeshikika, lazima upande meli upite baharini. Afa amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaykum qasifan min ar-rih, ghafla akawapelekeeni nyinyi upepo mkali, dhoruba kali ya upepo. Afa amintum an yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila. Aw amintum an yursila alaykum, ndio nyingine inafuatia sema hivi. Afa amintum an yakhsifa bikum janib albarri, hivi mnajiaminisha kwamba hata wadidimiza kando kando ya nchi kavu, akawadhibu huko huko nchi kavu, huko umepona kwenye jahazi, sasa uko nchi kavu, sio ingia kwenye gari, sio? Au Allah atakuleta tetemeko huko akakuzamisha ardhini. Au yursila alaikum hasiban, au atawapelekeni nyinyi, atawapiga nyinyi kwa mawe. Thumma la tajidu lakum wakila, kisha msipate mtetezi. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, au mnajiaminisha kwamba hata warudisheni huko baharini kwa mara nyingine. Fayursila alaykum qasifan min ar-rihi fayughriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Pale pana jari na majururi tatu. Kisha hamtapata nyinyi, atawaangamiza huko baharini, kisha hamtapata nyinyi dhidi yetu sisi kwa hile tulilolifanya wa kutufuata fuata, kwamba eti kuna uchunguzi utakaofanyika, kwa nini Allah aliwaangamiza wale, ilikuwaje Allah akawaangamiza baharini? Uchunguzi ufanyike pale, wapelekwa wataalamu wachunguzi na kulaumu kwamba ilikuwaje Allah hao wamewaangamiza. Kesi hakuna hilo. Akishafanya Allah limefanyika, hakuna wa kumfatafata tena. Kwa nini limekuja tetemeko huko Thailand, huko watu wamekufa namna ile na majumba kuvunjika vunjika? Kwa nini Allah kafanya vile? Afatwe fatwe, hakuna wa kumfatafata. Kashafanya na ndio ishaisha, na atafanya kwingine na kwingine na kwingine. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Allah anatisha, habari zake ni nzito.
Sasa wewe umekirimiwa na Allah, umesalimishwa, umeokoka katika majanga mbalimbali, aliyekuokoa ni Allah. Vipi unakwenda kutambika? Pengine ilikuwa ufungwe jela ukasalimika kwenye kesi, au umefungwa, ulikuwa ufungwa miaka mingi ukatoka kabla miaka hiyo, au ulikuwa uliwe lakini ukasamehewa, au ulikuwa upatwe na hili na lile ukawa umepona, Allah akakusalimisha, bado uenda tambika. Hii ni dhulma ya hali ya juu. Kwa hiyo hii ni shirki. Lakini yote haya yanakuja kwa sababu watu hawasomi tauhidi ya kweli.